וסוחרה עמיתו. לא תירא מפחד לילה, מחץ יעוף יומם, מדבר באופל יהלוך.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema tena vita dhidi ya Hamas vitaendelea hadi ushindi kamili upatikane. Mara hii matamshi hayo ya Netanyahu yametolewa alipokutana na mshauri wa masuala ya usalama wa taifa la Marekani Jake Sullivan ambaye anaizuru Israel. Kauli hiyo inajiri huku ukiongezeka wa kusitishwa kwa mapigano Gaza, huku kukiwa na ongezeko la vifo na hali mbaya ya kibinadamu ikizidi maeneo hayo.
اسحب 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 يلا.
Tangu kuanzishwa vita hivyo vinavyolenga kujibu mashambulizi ya Oktoba 7 yaliyotekelezwa na Hamas, Netanyahu ameapa kuliangamiza kundi hilo kabisa. Maeneo makubwa ya Gaza yamegeuzwa kuwa magofu na zaidi ya watu 18,000 wameuawa kulingana na mamlaka ya afya ya eneo hilo, wakiwemo watoto karibu 7,000. Mamia ya maelfu ya wengine wameyakimbia makazi yao na sasa wanatatizika kuishi huku kukiwa na uhaba mkubwa wa vifaa vya kimsingi.